Ebana, moja kati ya tukio ambalo limekuwa likizungumziwa sana kwa siku hizi za karibuni ni kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wengi wakijiuliza yuko wapi Makonda. Sasa leo hii tumekuletea habari ambayo imetoka kwa Mange Kimambi, ambapo yeye anathibitisha kwamba Paul Makonda yupo na sio kama watu wengi ambavyo wanafikiria kwamba hayupo, kama taarifa zingine zinavyosema kwamba anaumwa, taarifa zingine zinasema yupo likizo ya mwezi mmoja, lakini kwa taarifa zake yeye anadai yupo na kuna cheo ambacho ameahidiwa baada ya kutoka huko aliko, basi cheo hiko atapewa mkuu huyo wa mkoa. Utakumbuka kwamba baadhi ya watu mbalimbali wathibitisha kwamba mkuu huyo wa mkoa yuko likizo kwa takriban siku 28, akiwemo aliyemkaimu na mzungumzia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, yeye ndo amemkaimu. Yeye alithibitisha kwamba amechukua likizo ya siku 28, lakini pia hapa namzungumzia Rasi Arusha, naye alithibitisha yupo likizo, lakini mitandaoni kukawa kuna mada nyingi nyingi kweli kweli kuhusiana na yeye na kudai kwamba yupo anaumwa. Wengine wakasema hali yake ya kiafya inazidi kuwa ngumu, wengine wakasema labda yuko likizo. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi. Kabla hatujaisoma hiyo habari ya Mange Kimambi aliyoisema, ngoja tuanze na hili. Mange Kimambi bwana, kupitia kwenye kurasa zake za X, yeye aliandika maneno mengi kuhusiana na mustakabali wa siasa ndani ya nchi hii, na alisema watu wengi wamesema nimeacha kuongea mambo ya kisiasa. Kwa hiyo ameelezea kwa nini ameacha mambo ya kisiasa na ameahidi kwamba atarudi sasa rasmi kwenye masuala ya kisiasa kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Watu wengi walimfahamu Mange Kimambi kutokana na kuongelea sana masuala ya kisiasa, kuponda serikali na vitu kama hivyo hapo. So yeye alianza kuandika maneno haya akianza na part 1. Aliandika, wengi mnaniuliza why niko kimya, wengi mnarudia kuniambia nimelipwa na CCM na ndo maana nipo kimya. Hapana, sijalipwa chochote, ni mambo mnahisi kama mlivyohisi kipindi cha Magu nilipoamua kukaa kimya. Sasa hivi nataka kurudi kufanya siasa but upya, ila under certain conditions. Namba 1, kuwe na plan of action na sio kulialia kwenye mitandao na mimi kumwaga mitusi bila matokeo. Nachomaanisha ni kwamba lazima kuwe na plani ya nchi nzima kuandamana kwa amani, kwenye mabano no violence, na sio Tanzania tu, ila hata sisi tulipo nje tuandae maandamano kwenye embassy zetu zote duniani. Maandamano ya hapa Marekani nitayaandaa, yani tarehe fulani wa Tanzania wote nje na ndani ya nchi, we protest peacefully, kwenye mabano na sisitiza no violence of any sort. Ila maandamano lazima yawe makubwa na ya kihistoria. Why naongelea maandamano? Kwa nini nisitoe suggestions zingine? Naongea maandamano kwa maana maandamano ndio njia pekee iliyoonyesha mafanikio duniani kote katika kuleta mabadiliko. Kuongea, kukutana, kulialia hakujawahi kuwabadilisha wanasiasa. Mlimsikia rais mwenyewe akisema kwa mdomo wake kuwa sasa hivi kajigeuza chura kiziwi. Tena akamwambia na waziri wake kuwa asijali kusemwa na wananchi. Mpaka hapo inabidi muelewe kuwa kumsema au kumtukana rais wa nchi haisaidii kitu. Mtu kesha wajibu hivyo, ila bado Watanzania mnapinda vidole kwenye social media badala ya kuangalia ustaarabu mwingine. Namba 2, Mange Kimambi akaandika, siwezi kuacha ajira yangu inayoniingizia kipato kizuri then nirudi kwenye wanaharakati wa bure. You guys have to promise kuwa mtasubscribe na kwenye subscription channel yangu hata hapa Instagram na pia app yangu ili tusipoteze kipato changu. Otherwise nitaendelea na umbea wangu tu, maana nina watoto wanahitaji kwenda chuoni.
Unaharakati wa bure siwezi kuufanya. Namba tatu akasema tukubaliane exactly kwa issue zinazotuumiza kama wananchi na sababu za kuandamana. This is crucial. We need to be on the same page. Kwa mimi issue za kuandamana sasa hivi ni kama zilizofanywa na Wakenya wakaandamana. Kwa hiyo issue hizo yakaziandika, moja ni katiba mpya, mbili ugumu wa maisha, tatu hakuna ajira, nne tozo za kipuuzi, tano bandari kuuzwa, nne bei kubwa ya mabango. Lakini pia akaandika unyimwaji wa demokrasia. Hayo ni machache ambayo Mange Kimambi kwenye huu ukurasa wake wa X aliandika hayo, lakini akamaliza na kusema sasa mko tayari na hizo condition tatu, niambieni nianze kupiga kazi. Akamaliza hivyo baada ya kuweka hizo condition zake na kusema vitu gani ambavyo kama watu wataingia kwenye maandamano wanatakiwa kuvizingatia na kuihamasisha serikali, ikiwemo katiba mpya, ugumu wa maisha, hakuna ajira, tozo za kipuuzi, bandari kuuzwa, bei kubwa za mabango, unyimwaji wa demokrasia. Hayo aliandika Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hayo ni maoni yake, na yeye ndo anafikiria hivyo kwamba maandamano itakuwa ni njia bora zaidi kufikisha ujumbe wa mambo haya aliyoandika kwa serikali ya Tanzania. Na amesema yeye ataorganize siku ambayo siku hiyo maandamano yatakuwa ndani na nje ya nchi. Lakini nikipita pita kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wametoa comment kuhusiana na hiko alichokiandika Mange Kimambi. Kuna huyu akaandika, Watanzania maisha yamekuwa magumu kama chuma. Mwingine akasema kusema kweli maisha ni magumu sana. Mwingine akaandika big point. Moja, katiba mpya, ugumu wa maisha. Tatu, hakuna ajira. Nne, tozo za kipuuzi. Tano, bandari kuuzwa. Sita, bei kubwa ya mabango. Alafu saba ni unyimwaji wa demokrasia. Amenukuu maneno ya Mange. Lakini mwingine akasema bila kuweka kudai Tanganyika huru sitoki kuandamana. Nafikiria hii ni wakati sahihi wa kupata Tanganyika huru. Mwingine akaandika dada wa taifa, wewe ndo mtu pekee tunakutegemea, endelea kutema madini. Mwingine akaandika hayo mambo ya msingi sana, ila vijana wametulia tu. Mwingine akasema dada wa taifa unasema mengi, acha tuendelee kukusikiliza. Mwingine akasema asante Mungu, mtetezi wetu amerudi. Kuna mwingine anaitwa King Asenga, yeye akakomenti Chadema yenyewe haishi kile inachokipigania. Kwenye mfumo wake uongozi kwa mfumo wa majimbo wamekaa vizuri kiasi, ila kwenye mfumo wa serikali tatu utawasikia habari za Tanzania bara na visiwani. Upuzi mtupu, nilitegemea kuwa na mwenyekiti wa Tanzania. Akaendelea na mengi kuyasema. Mwingine akasema safi sana, tuungane pamoja tuandamane kwa kweli. Sisi ACT Wazalendo tumefanya study, ukiachana na hitaji la katiba mpya, tume huru ambayo ni la msingi. Ishu za wananchi zipo nne kubwa: ugumu wa maisha, ukosefu wa ajira, huduma za afya, ardhi ya wananchi. Mwingine anaitwa The Little One akasema Mange, huu mgomo fanya mwenyewe, hali ngumu ni hali ngumu tu, hakuna nchi inayokosa changamoto. Njia zako zinazoshawishi matatizo kwenye nchi sio suluhisho. Wanataka tukose amani, amani ambayo Kongo wanaitafuta, Sudani wanaitafuta, halafu baada ya hapo nini kifuate? Tuache na nchi yetu. Mwingine akasema hili linahitaji kupangwa kwa muda fulani na iwekwe space ya kulizungumzia. Sidhani kwa kutumia maandishi inaweza kueleweka kirahisi tu, na tarehe ipangwe kupitia space hapa Twitter. Mwingine akasema unaonaje tukiwa tuna kuchangia chakula kila mwezi, tunakutumia debe 3 za mahindi, 2 za dagaa na geleni la lita 5 za mafuta ya alizeti. Mwingine akaandika maandamano hayasaidii Mange, kinachowezekana ni kuwatambua wanaowatesa Watanzania kwa okay, tuachane na hiyo bana. Naona ameandika maneno magumu kweli kweli. Mwingine akaandika, kama ulivyosema una watoto wa kwenda chuoni, basi tukujulishe kuwa hata si watoto wetu tunataka waende waka kama wako, na sio tunataka sharti moja uje huku Tanzania tuungane wote. Yeye akamaliza hivyo na kucheka. Kwa hiyo maoni ya wadau yakawa kiivo, watu wengi wakatoa comment kulingana na hicho alichokisema Mange Kimambi kwamba anataka kurudi kwenye siasa, lakini condition hizo anataka zifuatwe, yeye ndio atakuwa yuko tayari kurejea kwenye siasa na si vinginevyo. So lakini tweet yake kikubwa ambacho yeye amekizungumzia, tweet yake inayofuata kuhusiana na Paul Makonda yuko wapi, amejibu maswali mengi ambayo watu wengi wamekuwa wanauliza kwa anachokidai Mange Kimambi. Yeye amethibitisha kwamba huyo mtu yupo. Ameandika hivi, huyu mtu yupo na ni mzima, ila yuko vacation, anatikisa wazere, kachukua livu yake ya mwaka na suni mtamuona, ila kwa vile mnamuongelea sana, they are trying to create drama ambayo haipo. Kwa yeye amesema kwamba yupo na kuna cheo au kuna wadhifa anaandaliwa, ila kwa sababu watu wanamuongelea basi wanajaribu kutengeneza drama. Yeye ndo anavyodai hivyo Mange Kimambi kuhusiana na Paul Makonda kwamba yupo na akirejea basi kuna cheo kikubwa anaandaliwa. Ngoja tusubiri tuone nini kitatokea, maana kumekuwa kuna ukimya mrefu kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Arusha na yeye hajajitokeza wala kuongea chochote mpaka leo hii. Nini maoni yako kuhusu hili? Dondosha comment yako hapo chini, alafu kila kitu kinakaa poa kabisa. Bana, hii ni Seto TV. Oh yeah.